Yangu ni Aidan Komba, mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya TIGO Tanzania kwa kanda hii ya Dar es Salaam. Na leo kampuni ya TIGO Tanzania tumekusanyika hapa kwenye shule ya msingi Sinza Maalum. Sisi kama kampuni tunatambua umuhimu wa watu wenye mahitaji maalum na tumeona kwamba sisi wenyewe katika kupata faida kama kampuni itakuwa si vizuri tukimaliza mwaka bila kurudisha fadhila kwa jamii ambayo tunaihudumia katika mambo ya mtandao na mambo mbalimbali. Kwa hiyo leo tumekuja hapa katika hichi kituo cha Sinza Maalum kwa ajili ya kuwashika mkono walimu pamoja na watoto ambao wako katika hichi kituo. Kituo kina watoto zaidi ya 93 ambao wana mahitaji maalum, na sisi kampuni ya TIGO kwa mwaka huu tumejizatiti katika kuhakikisha tunatoa kwa jamii katika nyanja za elimu, afya na mazingira. Na katika elimu, katika kituo hichi cha Sinza Maalum tumeleta vitu mbalimbali ambavyo watoto watavitumia ikiwemo cherehani, magodoro, chupa, mahotpot kwa ajili ya kuihudumia hii jamii ambayo ina mahitaji maalum. Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu walimu wametupokea vizuri, lakini pia watoto wamefurahi kuona TIGO kama walezi tumejumuika nao leo na kuwapatia haya mahitaji ambayo wamekuwa wakiyahitaji. Lakini mashirikiano kati ya TIGO na kituo hichi cha Sinza Maalum hayajaanza leo. Miaka ya nyuma tuliweza kutoa basi ambalo lilikuwa linawabeba wanafunzi wakitoka majumbani kwao na kuwaleta hapa, kwa sababu ni changamoto pia katika usafiri, lakini pia na kuwarudisha majumbani kwao. Hivyo TIGO tumeona kwamba tutalikarabati lile basi ambalo bado lipo kwa ajili ya kuwapatia kama sehemu ya mwendelezo wa kile ambacho tumekuwa tukifanya. Kwa hiyo tutaendelea kuwa pamoja katika kuhakikisha tunawashika mkono. Lakini pia hii ni sehemu tu ya msaada ambao tunaitoa katika jamii. Bado tunaendelea katika zoni zote 9 ambazo tunazo, na hapa tumeanza kanda ya Dar es Salaam, lakini kuna kanda ya Ziwa, tunaenda pia kanda nyanda za juu kusini, kanda ya kusini na maeneo mengine mpaka zoni zetu 9 zote kuhakikisha tunatoa msaada mbalimbali katika jamii, katika nyanja ya elimu, mazingira pamoja na afya.
Naitwa Mwalimu Catherine Msese, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Sinza Maalum. Ni shule ya watoto wenye ulemavu wa akili na usonji. Ni shule ya serikali. Ninapenda kuwashukuru TIGO kwa msaada waliotupatia kwa ajili ya watoto wetu wenye ulemavu wa akili. Kwa kweli msaada huu utawasaidia watoto kujimudu katika kufanya kazi zao za kila siku, kwani tumepata vifaa vya usafi vitawasaidia watoto katika kufanya usafi hapa shuleni. Pia tuna mpango wa kuwa na ufundi wa ushonaji. Kwa hiyo hivyo vyerehani walivyotuletea TIGO vitatusaidia sana katika mafunzo yetu ya ujifunzaji wa